15, 16 na 17 anasemaje? Second Timothy chapter 3, 16 and 17.
Kila andiko
Neno linatuambia kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho,
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao
kuwaonya. Maandiko haya yanaonya mtu mwanadamu makosa yake.
na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
Na kuongoza na kuadhibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa pate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Hiyo ndio kazi ya neno la Mungu, lipate kuadhibisha mtu, ya kukataza wewe maneno yale ambayo unapenda, neno linakukataza. Linapokuadhibu katika haki, ili wewe upate kukamilishwa, upate kutenda kila tendo jema. Maana Mungu anakuja kuchukua watu walio na matendo mazuri, na ndio sababu anasema kwamba tazama naja upesi na ujira wangu u mkononi. Kipindi kitabu cha 22 verse 10, I think 11 and 12, eh?
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Yesu akasema kwamba mwenye kudhulumu na asidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
mwenye mchafu na asidi kuwa mchafu,
na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
ni mwenye haki asidi kufanya haki, mtakatifu na asidi kutakaswa. Alafu tazama naja upesi
Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami,
na ujira wangu u pamoja nami. Kufanya nini?
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hivyo matendo ambayo tunastahili kutenda ni matendo mazuri, ili ajapo atupatie thawabu yetu, kwa sababu ujira wake u mkononi mwake. Na zaidi ya hiyo, kuna watu ambao wanadanganyana kupita hapa na pale, kwa sababu mwovu shetani kazi yake ndio hiyo. Kuna kitabu cha Matthew chapter 5 verse 17, anasemaje? 5:17 Matthew.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Yesu anawaambia kwamba kuja kwake hakuja kutoa neno lolote katika maandishi ama maandiko matakatifu.
La,
La, haja kuja kutangua.
si kuja kutangua, bali kutimiliza.
Si kuja kutangua, bali alikuja kutimilisha yale ambayo yamekwisha kuandikwa chini. Kwa hiyo neno la Mungu, mtu asikudanganye kwamba yaliishia pale msalabani, hakuna kitu kiliisha.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka.
yodi moja hata nukta, iwe na koma iwe na full stop, haitaondoka katika maandiko matakatifu mpaka dunia itakapofika mwisho. Kwa hivyo yote yatatimia jinsi yalivyo. Kwa hivyo mwanadamu asikudanganye kwamba yalipita na wakati Yesu alisulubishwa. Kusulubiwa wa Yesu ni kulipa mshahara wa deni, ambao deni la mauti la dhambi ni mauti, ndiye alilipa. Mengine yote yanasimama hivyo hivyo tu, ili kusudi kwamba Baba wetu atakapokuja akute wewe umekamilika kwa kutenda maneno yaliyo mazuri. Ujira wake uko mkononi, atuchukue twende nyumbani, kwa sababu anatuandalia makao. Makao ni ya milele, mahali hakuna usiku wala mchana. Tutakuwa tunakaa mahali hakuna kuhesabu miaka, si kama hapa, na hata kuolewa hakuna huko. Mtu anaenda individually, na ndio sababu ukishakuwa mtu ni ya kufikiria maneno yaliyo mazuri, kwa sababu utahukumiwa na hayo maneno ambayo umefikiria katika kichwa chako. Kwa sababu Mungu wetu ndio peke yake anaweza kusoma moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu hakuna awezaye kuyasoma, ijapokuwa muumbaji wetu peke yake ndiye anaweza kuyasoma maneno hayo, ili hatimaye apate ni kitu gani ambao unafikiria katika mawazo yako wewe mwenyewe. So Mungu anatutakia maneno mema ili kusudi kwamba tupate kuwa watu wazuri. Finally tunamaliza na chapter 6 verse 24. 6:24 anasemaje?
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
kwa maana atamchukia huyu
kwa maana tumchukia huyu na kumpenda huyu mwingine, alafu
na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
ama ashikamane na huyu na kudharau mwingine, alafu
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
hamwezi tumikia Mungu na mali. Uachane na mali ama utumikie Mungu.
Moja wao, chagua moja, utumikie Mungu ama utumikie mali. Alafu
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu.
msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Alafu 30, 30, 33, 31 nafikiri.
Maisha je, si zaidi ya chakula? Msisumbuke basi mkisema tule nini,
Basi 31, 33, sorry.
bali utafuteni kwanza ufalme wake
Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na hayo yote ambao mnayataka mtazidishiwa. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana Yesu ametuhakikishia kwamba lolote tuombalo kwa imani hilo tutalipata, na ndio sababu chochote ambao tunahitaji katika maisha yetu ni kumpatia yeye. Ndio sababu yuko kila wakati na anatualika kwamba njooni kwangu nyinyi yote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Matthew chapter 11 verse 28 and 29.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu, nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo tujifunze kwake, na chochote ambao tulicho nacho anatualika kwamba tupate kumpatia. Finally ni Yohana 14 fungu la 15, 14, sorry. 14:14 John.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
nitalifanya.
Hayo ndiyo maneno Mungu anataka yapate kufika masikioni mwako. Wewe unaweza kunungunika kama mwanadamu. Nungunika, sema kwamba imani sio imani yangu, hiyo ni yako. Lakini neno linasema hivi, Habakuku 2:20 anasemaje?
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu,
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu,
dunia yote na nyamaze kimya mbele zake.
dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Sio kunungunika. Wewe unaponungunika hayo ni yako. Tumemwomba Mungu apate kuwa kiongozi wetu kwa kila jambo. Yuko hapa, amekuja, alafu unaanza kunungunika mbele zake. Na amekuambia unyamaze kimya usikize. Wewe ambao unataka kukimbia, unakimbia kwenda wapi? Amekuita upate kuja hapa. Kwa sababu gani? Isaiah 55 verse 11 inasemaje? Malizia hapo tu, haina shida. Mungu ana makusudio. Okay, maliza na hiyo fungo.
Nasema ndivyo litakavyokuwa neno langu
Nasemaje? Ndivyo litakapokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure,
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
bali litatimiza mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
nalo litafanikiwa katika neno lile ambalo nililolituma. Mungu awabariki ule ambao litafanya kazi ndani yake. Mungu ambariki ule ambao ananungunika. Bwana Mungu wako yuko, na kwa sababu yeye ni muumbaji wako atakulipa. Basi tupate ombi. Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa juu, tuaje miguuni pako tena tukushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipokutanika hapa mpaka sasa hivi. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa sababu umeweza kunena nasi, jina lako litukuzwe. Baba yetu na Mungu wetu, neno ambalo umeweza kunena nasi, tunaomba kwamba lipate nafasi katika mioyo yetu, lipate kuandaa kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili, na jina lako lipate sifa milele. Kuwa nasi sasa hata milele, tusamehe dhambi makosa ambayo tumetenda kwa mapenzi yako, ili tuweze kubariki machoni pako. Mkutano ambao tunapoendelea kushughulikia maneno mengine, tunazidi kualika wewe pamoja nasi katika kila jambo na kila hali, na zaidi ya hiyo mapenzi yako tendeka na jina lako lipate sifa milele. Ni ombi letu katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Amen.